You told me the other day utapigia mabeshte yako.
Mm.
Pia mimi I will bring some kama ndakuwa na kama they will be available wakuje tuifanye.
Hello kama mama.
Hebu acha nikapigie Brayo simu. Nimpange pange kidogo.
Sasa kababa. Ah, sorry Ronny.
Nani kababa tafadhali? Hebu angalia ya mazungumzo yako. Nilikwambia kwamba mimi nina mke tafadhali, na ninaishi na yeye kwa nyumba moja tafadhali. Naomba wakati tunazungumza jaribu kuweka mipaka kidogo, sawa?
Kwani bado nafikiria Josphine mke wako? Futa hizo fikra kabisa.
Shut up tafadhali, shut up. Hebu kunywa soda uende pale ulikuwa unaenda tafadhali.
Hello.
Hello.
Sasa Brayo.
Poa ni nani?
Hey, aki tena umenisahau uko aje?
Niambie ni nani? Mimi sio malaika kana kwamba nitajua kila mmoja. Ni nani?
Hadi ukadelete namba yangu for real, aki surely.
Sijafuta namba yako, niambie ni nani? Kwani
Si ni mimi kama mama wako, umenisahau akini Josphine. Yeah.
Yaani umesahau mwanamke, unaninyima data, unaniita kwa bashi yako halafu unanionyesha dust mbele za watu. Lakini acha tu nikwambie mwanamke, usiku kwa maisha ni kama msumeno ukata mbele na
Sawa basi, sitarudia tena. Chambilecho tenda kosa si kosa, bali kurudia kosa.
Nakwambia kwamba mambo ya boma yangu niachie mimi mwenyewe. Sijui mbona unajiingiza ingiza kwa mambo ya ndoa yangu mimi mwenyewe, ilhali mimi mwenyewe ndio inafaa yanihusu. Mbona unajitia susu yasiyo kwa yasiyokuhusu?
Lakini Ronny, na hii utoto unanionyesha, unadhani bado naweza kuchezea kwa yule hawara wako? Alafu umembana kama vile kirobota banavyo mbuzi.
Hebu kunywa soda tafadhali msichana, uende pahali ulikuwa unaenda.
Sawa basi, kwani hujui jokes?
Sasa mbona unajam shwari? Hata nimekupigia simu nikwambia habari njema, but sasa una catch. Like mbona uko hivyo?
Acha nikwambie, sijajam, ila ni kitu yenye umenifanyia sijafurahia na wala sitofurahia.
Mm. Si upunguze hasira kidogo. So unajua mimi nakupenda, that's why nimekupigia simu. Nikupange pange kidogo, usijam.
Okay, sawa. Pange.
Sasa nilikuwa nakwambia huyu jamaa ashatoka, ameenda kazini. Unaweza fika kwangu nyumbani, tupatane kidogo.
Acha tu nikwambie ukweli. Maisha siwezi kuweka maisha yangu hatari. Acha tu nikwambie kama kuna mahali kwa mimi tunaweza ishi sawa, lakini kama haitaweza acha tu ibaki.
Mm.
Siwezi risk maisha.
But nataka nikumiss, like nimekumiss sana. Niambie tupatane wapi basi. I'm ready to do that.
Lakini ukumbuke ile mwanaume aliyeko kwa sherehe.
Haya kuhusu. Sawa.
Sawa.
Okay, sawa, kama itakuwa vyema tupatane kwa mkahawa tu fulani karibu na kwako, lakini si karibu sana, kwa sababu sitaki huyo bosi wako anione.
Mm. So lakini nikifika usiku umekasirika bado. Si unajua napenda kuona umefurahi, sawa?
Usijali wala hata usiku hapo tutaelewana.
Sawa basi, iko saa ngapi?
Kwani bwana wako anarudi, mzee wako anarudi saa ngapi kutoka kazi?
Ama jioni labda.
Basi itakuwa ni vyema tupatane mida kuanzia saa 5 asubuhi hapo ya dhuhuri saa 7 7 hapo itakuwa ni vyema.
So okay, let me prepare then we go meet.
Sawa, na usinilenge. Lenga usiwahi nitafuta tena kwa hii namba yangu, sawa?
Siwezi kulenga, so unajua.
Sawa, nitajua hapo kama ukinilenga, jaribu hata kunitafuta nitakublock vibaya.
Sawa, acha tupatane hiyo masaa, bye.
Lakini sasa Ronny, you just give me a chance tuone tofauti yangu na Josphine.
But you need to respect the fact that I'm married. I have a woman in my house. We are engaged. I've been with her for a very long time. And I can't risk my relationship with somebody else. Tumejuana tu just recently. How can this be possible? You know, this is impossible.
Yeah, I know, but you can just give me a chance. Nipe chance uone tofauti yangu na Josphine. I know there is a difference. Just give me a chance.
I can't do that to my wife. Hata anifanyie nini?
Mbona?
I just love her. I just don't know why, but I just love her so much.
But I also love you. Kwani kuna big deal hapo kwa you can just leave her. But I also love you. Vile Josphine anakupenda ndo vile mi nakupenda. Hadi nakupenda maybe kumliko. Juu mtu anakupenda hawezi fanya hivyo. Yenye amekufanyia hivyo mtu anakupenda hawezi kufanyia.
But you never come at the right time. Just respect that. Okay?
But this is just the right time.
No, I don't want this whole dramas.
Hello.
Hello?
Yes.
Sasa?
Poa sana.
Ha. Uko aje lakini?
Niko poa, labda wewe.
Mi pia niko poa. Ushatoka job?
Yeah, nimetoka but bado sijafika nyumbani.
Sawa.
Nashukuru.
Sawa, nimetaka kujua kama umetoka huko.
Lakini mbona uko hivyo concerned about mimi? I told you I have a wife. Sasa ungepiga hivi simu alafu upate uko na my wife.
We kila saa ni your wife, your wife. Kwani mi maybe hata yeye hajakuuliza kama umefika kwa nyumba. Mi nikikuuliza ni vibaya?
Lakini mwanamke, mbona unapenda kurukia rukia mambo yasiyokuhusu?
Eh?
Tasu.
Sawa, acha kichuguu ibaki kuwa kichuguu na mlima ubaki kuwa mlima.
Okay, na wakati mwingine usijaribu kuongelea mambo yasiyokuhusu. Sawa?
Eh. Sawa.
I have a wife. I have a wife. Period. Hodi. Hodi kama mama. Sasa kama mama.
Oh,
Uko poa?
najaribu.
Lakini mbona unakaa kama uko na mawazo hivi? Hebu niambie shida iko wapi?
Sasa unashangaa mbona nimeboeka. Umetoka hapo mwenyewe, like unatoka tu ni kama hakuna mtu anapo kwa nyumba. Just leave me there like that. Yenye hata it doesn't matter to you. Unaenda tu hivyo. Then you expect me to be okay, like for real?
I'm sorry babe. Nilipata emergency kidogo. Walinipigia tu simu ikabidi nitoke abruptly, but I'm very sorry. Alafu tena unajua what happened yesterday.
So,
Sikukuwa in the mood kabisa, lakini nimeenda vile nimekuwa kazi nikakumbuka nikasema you are my love. Sema no need ya kukujamia, mimi nakupenda bado. Believe me.
but
No, nimekuja na moods poa, yes, kutoka kama umekasirika.
yeah, but hiyo emergency haiwezi kuwa muhimu kuniliko. Kama sasa uniambie kati ya mimi na hiyo emergency yako, gani ya maana?
But babes, unajua kazi inatulisha.
Mm.
Nataka tulale njaa?
Saa zingine ikibidi.
No, but babe, sijali, you just forgive me, sawa? Yani hug basi.
Alafu babe, kuna kitu ilikuwa nikwambie inanisumbua akili.
Niambie.
Yule rafiki yangu nilikuwa nakwambia Mercy ako admitted hosi na hali yake hayuko karibu. Si unajua wanakaa tu wawili. Na alikuwa anasema walikuwa na request kama naweza enda hosi nimsaidie kidogo, just think for tomorrow. Hata leo usiku tu iko. So nimeona it's better I tell you before I go juu. Unajua nakupenda. Siwezi fanya kitu bila kukwambia. Unajua.
But okay, hiyo ya kesho inawezekana, it's understandable. Lakini babe, saizi surely, saizi angalia time.
Mm.
It's already 7. Ama I can give you some company tuende tumwangalie basi. Itakuwa poa.
Mm-mm.
Kama tutaenda wawili iko sawa.
Basi babe, si naenda tu. Sasa tunajua tunaenda kukaa naye hosi. Sasa utakaje hapo?
Yeah, najua lakini you are a girl.
Mm.
Saizi baby girl wangu aende tu kwa hizi baridi, alafu kitu mbaya kikufanyikia
Mm.
itakuwa aje? Sitaki hivyo. Fanya hivi, tutaenda kesho mchana, sawa?
Mm. So in the morning,
In the morning nikienda job, sawa?
it's okay. A chance.
Nakupenda.
Love you. Baby.
Thank you for that chance. I'll go tomorrow in the morning. Love you.
Love you too.
Waiter, emletee sharubati ya lemon. Sasa kama mama, acha tutumie hizi drinks kidogo, alafu tutaongea hizo conversation zetu zenye tulikuwa tunafaa tuongee kidogo.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Na umekuaje?
Mimi niko poa kabisa.
Niko salama pia.
I hope unaenjoy.
By the way, kababa, I'm really sorry about the last event. Unajua like ulikuja, vitu zikaenda vile zilienda. But si wewe unajua nakupenda. That's why I'm here now. Ningekuwa sikupendi, singekuwa hapa sasa hivi. Huyo mwingine alishatoka, ameenda kazini. So I better spend my time with you.
Lakini na mbona ulikuwa unajua kwamba kwa birthday kuna huyo jamaa wako, na mbona ukaniambia nifike sasa huko? Sasa wataka niambia hata wale wageni wengine wenye walikuwa hapo, na wataka niambia wakuona hiyo aibu yenye nilifanya ya kutoka tu alafu.
So unajuaje kababa? Like singemfukuza atoke juu si unajua hata hapo ni kwake. Sasa nilitaka tu ukuje juu kukua kwako hapo ilikuwa cha maana kwangu. Sasa hii kukua hapo na wewe kukuja ni wewe ulikuwa wa maana. Ndio maana nilikuambia ukuje hata kama alikuwa.
Lakini sasa kama mama, mbona hukuniambia kwamba hiyo bashi itafanyika kwa huyo jamaa wako?
Like so unajua kababa, like hatukuwa tumeplan na wewe mapema. Si unajua tu bash ilikuwanga following day. Juu day ilifaa ikuwe tena, kuna vitu zilienda kwa hiyo nyumba. So unajua tu we are never in good terms. Sasa kuna vile vitu zilienda ikapostpondiwa. Aliniambianga morning ati bash itakuwa. Sasa mimi sikuwa najua, unajua ningejua mapema ningekupanga.
Lakini shida yako ulinipuuza, hukuamini kwamba mimba ni ya msimu, kitambi ni cha kila siku. Ungeniambia tu nikajipanga na hiyo bashi. Na ingefanyika tu vizuri sana, hata tungehaya nyumba tukaifanya kwa nyumba ambayo hata si, lakini sawa tu yalipita.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, kuna siku ingine.
Lakini sitawahi fika tena kwa huyo jamaa, huyo mjinga wako mimi sitawahi fika. Sitaki aibu kama zenye zilifanyika ile siku. Sikufurahia kabisa, acha tu nikwambie ukweli. Si unaona nilitoka tu kabla hata sikukwambia.
I'm sorry, and you know what? I stay in that man's house, but you stay in my heart. Yeah.
Mimi sasa nataka utoke kabisa hata kwa hiyo nyumba ya huyo jamaa mimi. Sitaki kushare na mtu kama link ya online.
Iko siku, all this shall happen. Don't worry.
Sasa nataka nikuulize, kwa mfano mimi nikule chakula kichache maji, utafurahia kukula hiyo chakula?
Hapana, hata mimi sitofurahia hata kidogo.
Ndio maana ile siku nilikasirika mpaka nikatoka pale, na sitowahi fika tena pale mahali. Unajua mimi nachukia sitaki kugombana na wanaume wenzangu sana, maana ni mwanamke. Hata heri kama maybe haunipendi tu niambie ukweli. Sitaki vita mimi na wanaume wenzangu.
But nakupenda, you know that. Nakupenda. So don't worry about what happened.
Pesa.
Ilishapita. So we think about what is coming in future.
Oh,
Nitakuwa poa, sijali.
okay, sawa kama wewe, I hope umeenjoy sana hizi vitu, sio?
Yeah.
Ndio maana hata Sebuso ungeniambia nikaandaa hii sherehe, ungejivinjari sana ise.
Ipo siku, kuna siku ingine bado.
Ndio maana nakupenda bure kama mama. Si basi tutoke toke tuende at least tukafanye mambo mengine, alafu next time sasa tutaandaa sherehe kubwa. Unajua nini? Nataka tukuje tujivinjari kutoka asubuhi mpaka jioni. Unaona? Ili tusahau kabisa huyo mtu wako mjinga. Mimi si unajua si huyo mtu sitaki hata kumuona kabisa.